A few words and then invite, or is it? And then invite the president. Thank you very much. Sorry.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto. Okay. Bishop Lelei na viongozi wote wa kanisa, Mzee Henry Kosgei and your entire family, friends, relatives, well-wishers. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Henry, let me convey my condolences to you and to your entire family, and also the condolences of my family for having lost the matriarch of the home. Tunasema pole kabisa kwa hiyo pigo kubwa. Jambo la pili is just to encourage you. You have always been a strong person. You have always been steadfast. Continue holding the fort as you have always held it. Mimi nakumbuka tukiwa mwanzoni hapo, one thing that came in during the tenure of Mheshimiwa Henry as the minister in charge of transport, representation by President William Ruto. Mimi nilikuwa natembea kwa corridor whistling. Sasa watu wanauliza, "Who is this person whistling?" And I was saying, "I'm a Kenyan. I'm whistling because our president has made us proud. He has made us proud." Tukitafakari, G7 ni mataifa ambayo kwa kiuchumi they control up to 45% of the world economy put together. Na kwa haya mataifa yote, wale walialikwa ambao hawako kwa G7 ni Kenya, Korea, India na Brazil. Shall I repeat? Wale ambao walialikwa walikuja for side meetings, mliwaona huko, but those were more regional. Kama ile ya Ukraine, it was a side meeting. Kutoka upande wa North, Egypt ilikuwa hapo, but side meeting kuhusu mambo ya Middle East. But the formal invitation, Kenya, Korea, India, Brazil. Mr. President, naambia hawa watu wasiongee sana, hawakuwa huko, mimi nilikuwa. Sasa President akaingia kule, hata mimi nikajificha hapo, nikaingia huko. Hiyo meza ni kubwa, watu wamekaa, topic ikakuja. Ilikuwa two sessions. Session ya kwanza alimaliza, wakikaa upande moja. Session ya pili the following day ndio ile sasa kombora ya president ikatoka ile ya ajabu. Kuzungumza pale, he spoke not just for Kenya, but he spoke for Africa. He made it very clear that Africa can no longer be apologist. Hatuwezi kila mara tunaenda kulalamika, kulalamika, kulalamika. Alizungumza, akatoa maneno yake, akasema hajakuja hapo kuomba, lakini kuweka kesi ya Afrika vile inatakikana iwekwe. Kenya and Africa, hayo maneno mengine kama charity. Alipomaliza kuzungumza, and I decided just to focus on one man huko ndani, nione body language ya Trump. And I can tell you without blinking, when President Ruto finished, and even before he could finish, Trump alikuwa ameanza kusema hivi. Akasema, "I like this, I like this." Acknowledging that he had been candid, frank, and very clear on where Kenya and Africa ought to go. That is what we need. Courage, commitment, and clarity. Our president has been providing this with distinction. Kila ambacho naweza tu kuhimiza ni kwamba kwa mambo ya kiuchumi na nini, pia alizungumza na wale wengine, World Bank and IMF, hawa wote. Alizungumza kueleza mambo mengi. And I want to take this opportunity to really thank Parliament for actually having endorsed that finance bill. It was very critical, very critical for the economy, kwa sababu, as you know, there is no more aid flowing the way it was flowing. Governments must seek their own resources. Na hao ambao wanasema they have alternatives, let me tell you, they do not have alternatives. Hawana. There are no alternatives. President Ruto was bold enough to tell President Trump and the G7, the impact of the initial damage has already entered into the economy. So it is not easy. It is going to be very hard. But we can do it if we support him. My final message is this. In 2013-14, after the election, there was, for the presidential election, there was a petition. In 2017, there was a presidential petition. In 2022, there was a presidential petition. Nawaomba kama Wakenya, let us work hard, register, so that 2027 can be a petition-free presidential election. Petitions are costly, they can also divide. Tujipange, we register, we work hard, we campaign, we support President Ruto, he achieves and attains a petition-free victory. That is my plea to Kenyans, and it will be a very good message for our country. With that, I was told to amend a little, to bring in His Excellency the President. Na kuna wimbo, kwa sababu we are now in church. Who is good at a song that would suit us?
Studio. Tuwekee tu ile wimbo ya Emmy Kosgei.
Thank you.
Asante sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Mzee Henry Kiprono Kosgei, familia yako Alan, Charlene na Alex na familia nzima, ndugu viongozi, wananchi wote wa Nandi na marafiki mliotembea hapa katika ghafla hii. Kwanza nataka niwasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena? Chamgei. Kwanza mimi naleta rambirambi zangu za familia yangu na kutoka serikali yetu ya taifa la Kenya kwa mzee Henry Kosgei na familia yake, tukisema pole sana kwa kumpoteza mama wetu Zipporah. Huyu mama, vile tumesoma kutoka historia, alichangia sehemu kubwa katika uongozi wa mzee Henry Kosgei ambaye sisi wote tulimjua. Mimi nilimjua Henry Kosgei nikiwa primary school, na alikuja pale Kamagut Primary School tukamuimbia. Nilikuwa tu na swali moja wakati huo, kwa sababu nilikuwa nasikia mara watu wakisema nyone Kiprono. So nilikuwa nashangaa huyu mtu ambaye ni waziri kalya sikekure Kiprono chichi. Masine tun nyomwoiwo betut age biikab Nandi omwa kole kikokure chichi Kiprono kikalya simakikure arap Kosgei. Lakini ara maunoto. So tukamfurahia, akatusaidia na akawa ni kiongozi ambaye alikuwa kielelezo kwetu sisi tuliofika hapa. Vile mmesikia kutoka viongozi wengine, tumepata masomo kutoka mzee Henry Kosgei katika mambo ya siasa, mambo ya maendeleo. Wakati huo Henry Kosgei alikuwa anaitwa Bwana Maendeleo. Anangiugure ne? Unaona? So tukawa tunazoea na kuelewa mambo ya uongozi kutoka kwake. Na vile Alex amesema hapa, kulikuwa na mama nyuma ya huyu mzee ambaye alimpanga. Vile mmesikia, nguo anavaa suit, napiga pasi nguo, nampangia maneno, na huyo mama ndio huyu leo amelala hapa. Tunasema poleni sana. Mutyo. Mutyo mising. Nilipata habari kutoka watu wengi wakati mambo haya yalifanyika. Nikapata message ya hata tukabadilika ambayo kwa sasa ugonjwa wa saratani tumeweka mpango kwa program ya SHA kwamba mwananchi ambaye anapata ugonjwa wa saratani anaweza kutumia pesa ya SHA mpaka ifike 800,000. Pale nyuma kwa NHIF ilikuwa na maneno maneno. In the last one year tumelipa zaidi ya wagonjwa 43,000 shilingi bilioni 9.5 peke yake kwa mambo ya kansa.